Unataka nini?
Nataka kulala na wewe leo tu. Babe, leo tu for real.
Unataka kufanya nini?
Kulala na wewe leo.
Kulala na mimi?
Eh. Baby.
Si ulilala na mimi jana?
Ah, babe, please, leo tu.
Ay, kesho. Wewe enda home, alafu kesho tutalala na wewe.
Ah, ah, hapana, hapana. Leo. Please.
Hello, hello guys, it's a girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, kama huja subscribe mazee, hebu subscribe na usisahau na kufinya kengele hapo chini. Ukisha subscribe, finya kengele hapo chini, iko hiyo side. So guys, Mushene niliwaambia mushene haitaki uzembe, udaku haitaki uzembe, lakini saa hii mazee ni kubaya watu wangu. So guys, acheni niwaambie kitu moja. Imagine, unajua ukiwa na msichana, we kama mzazi ukiwa na watoto, unafai kujua kulea watoto wako pale. Tunazungumzia nani? Kuna huyu msichana ameuliwa na wazazi wake kwa sababu ya kudate, kwa sababu ako na boyfriend. Surely, wewe kama mzazi uko na watoto, msichana wako amemaliza shule. Juu huyu msichana alikuwa amemaliza shule, alikuwa amemaliza form 4, alikuwa anaelekea uni. Na msichana akishamaliza form 4 inakubalika a date. Wewe uko hapo una watch hii video, uko na watoto, uko na wasichana, hasa hasa tunaongelea wasichana. Kwa sababu nini Kiafrika wa nini wazazi wetu huwa wanaona like ukishaanza kudate utapata mimba, utaharibika, eh? Utaacha shule. Lakini tukielekea kwa wazungu ama tu kwa Waafrika wenye wako na pesa, mtoto huanza kudate akiwa mdogo. Mi sijasema uambie wako aanze kudate, lakini huyu msichana mwenye ameuliwa ni msichana mkubwa mwenye amefika 18 years. Huyo ni mtu hata anaweza olewa, huyo ni mtu wa kuolewa, anaweza zaa. Sasa mbona uue msichana na ni mtu mkubwa, ashamaliza shule, ashamaliza form 4. Mtu akishamaliza form 4 anakuanga mtu mzima, ako na akili ya kusema 1 2 3, hii nikifanya hii ni mbaya. Hao wazazi walikosea sana kumaliza huyu msichana. Ni msichana mrembo sana, ukimwangalia kasichana karembo keupe, kamebeba, kona figa, kasichana karembo sana. 18 years unamaliza msichana wako, mtoto wako, damu yako juu ako na boyfriend. Why? Wazazi saa zingine mfikirie. Mi sijatusi watu, lakini mwenye ako hapo uko na msichana ashamaliza form 4, unamkazia pale, unamkazia maisha eti asidate. Hiyo ni tabia mbaya sana. Msichana akishamaliza shule, amemaliza form 4, achana na yeye. Huyu ni mtu mzima jameni. Inauma sana, inauma sana. Eti huyu msichana ameuliwa juu ana date, ako na mvulana. Why? Wazazi wengine surely mnafikirianga na wapi? Mnafikirianga na wapi? Mbona uue mtoto juu ya kudate? Mbona umuue? Ukiona msichana wako kuna tabia zenye anafanya, ama mtoto wako mvulana akuwe msichana ama kijana, mkalishe chini, mwambie mtoto wangu, mtu afanyangi hivi na hivi, mtu afanyangi hivi na hivi, 1 2 3. Lakini huyu msichana akishamaliza form 4 ako na ruhusa ya kudate kwa sababu ashafikisha 18 years. Wazazi, Acheni kunyima watoto wenu wakidate. Kudate sio vibaya. Mimi kwanza nakumbuka nikiwa shule, nilikuanga na anti yangu. Kuna anti yetu, okay, hiyo time sikuwa najua story na kudate. Nilikuwa naogopanga wanaume. I think nilikuwa form 3. Sasa huyu anti yetu alikuanga anatukalisha chini. Nilikuwa nakaa kwake, niliendanga kwake Mombasa. So alikuwa na msichana mkubwa, tunatoshana na mvulana mwingine mkubwa hapo tunatoshana, tuko rika moja. So alikuanga anatukalisha chini huyu anti yetu anatuambia, watoto wangu, mi sitawaambia msidate, najua mna date. So kitu hiko, jichunge juu uko shule. Angalia maisha yako, angalia penye umetoka, angalia mbele. So ukijibeba ujinga pale, ukipata mimba, usipomaliza shule, wewe ndio utakuwa umejaribia maisha. Anti yangu alikuanga anatuambia hivyo, na ni ukweli. Sasa vile alituambianga hivyo, imagine nini watoto wote wenye tulikuanga hapo, kila mtu alimaliza shule na saa hii tunaendelea, tulijichunga. Ilikuwa ile kudate ile ya watoto, si kudate ile serious, una get ile niko na kabeshte kaboi pale, tunapatana tunaongea, kana nibaia ice cream, kana ni spoil spoil kidogo kidogo, na tunaachana. Mambo ingine hatukuwa tunajua. Mambo ingine yenye tulikuwa tunajua ni only kiss peke yake. Sasa mi nataka kuambia wazazi, ukiwa na watoto wakalishe chini, waambie hivi na hivi ni vibaya, mtoto atakusikia. Juu sisi tulisikia anti yetu na tukaendelea na masomo, tukamaliza shule. Hakuna mtu alizaa pale akiwa ako shule. Juu tulimsikia hadi anti yetu alikuanga anatuambia mtumie protection, lakini si hatukuwa tunataka, una get. Hatukuwa kwa hiyo, hatukuwa na hiyo akili. Hao wazazi wamefanya vibaya sana kuua mtoto eti juu ana date. Huyu msichana tukiangalia pale alimaliza, sijui alimaliza form 4 last year, akapata B. Mnaniget? Msichana aliperform vizuri. Lakini walikuwa wanataka kumpeleka shule. Na huyu msichana akaanza kudate, akashikana na kamvulana kengine pale wakaanza kudate. Hiyo si vibaya. Hata mtoto akianza kudate akiwa shule, we kama mzazi, mkalishe mtoto wako chini, muongeleshe. Umwambie 1 2 3 hivi na hivi ni vibaya, utakuwa umejaribia maisha yako. Lakini si kuchukua hatua ya kumaliza mtoto. Hiyo ni vibaya. Na mimi nataka kuambia wazazi wa huyo msichana, hiyo spirit ya huyo msichana haitawahi pumzika. Imagine huyo msichana alikuwa mkubwa. Aki hata mimi nasikia tu kulia walai. Huyu msichana alikuwa mtu mkubwa. Saa zingine mbona msifikirie kama watu wazima? Mbona uchukue hatua ya kumaliza mtoto wako juu ana date? Mbona? Mbona uchukue hatua ya kumaliza mtoto wako juu ana date? Kudate si vibaya na kudate si makosa. Huyu msichana kama ashamaliza form 4, achana na yeye ajienjoy. Achana na yeye ajienjoy. Walikosea sana, walikosea sana. Na machozi ya huyo msichana itasumbua hao wasichana wake sana. Nilisikia huyo alikuwa step father. Huyo mwingine ndiye mama yake. Sasa mbona? Wanawake, acheni niwaambie kitu moja. Kama uko na mtoto pale na umepata, mliachana na baby daddy wako na umepata mtu wa kukuoa, angalia mtu mwenye anakuoa, kama anakupenda pia apende watoto wako.
Hebu ona huyu msichana, huyu msichana ni mrembo. Mimi nitawaekea picha hapo ya huyu msichana, wallahi. Mtamuona. Huyu baba amelaaniwa. Acha nikuambie we baba mwenye ulichukua huyo msichana ukamtandika hadi akakufa, umelaaniwa na hutawahi kaa na amani. Hii dunia hautawahi kaa na amani. Mbona umalize mtoto juu ya kudate? Kwani kudate ni vibaya? Si hata wewe ulikuwa una date? Ulitoa bibi yako wapi kama si kudate? Watu wanaanzianga hapo. Mtu anaanzianga na kudate ndio mnakuja mnaoana. Na tukiangalia yule msichana walikuwa wanapendana na yule kijana. Wale watu walikuwa wanapendana. Hata ungemsomesha ungemwambia mtoto wangu, Naomba usipate mimba saa hii ndio nikupeleke shule nikutengenezee maisha yako ya kesho. Ungemwambia hivyo. Lakini umwambie kudate si vibaya. Hata wewe ungemuonyesha. Lakini si kuchukua hatua ya kumaliza. Hapo nayo ulikosea na Mungu anakuona, Mungu anakulaani. Hiyo nayo ulikosa sana. Na wewe mama uliona mtoto akitandikwa hadi akakufa. Nyi wote wazazi wa huyo msichana mmelaaniwa. Hamtawahi kaa na amani kwa hii dunia. Mimi nimewaambia, ukiwa na watoto pale, nikimalizia, ukiwa na watoto wake pale, watoto wa vijana, watoto wa wasichana, wakalishe chini waongeleshe, kwa sababu siku hizi tunaona watu wanaanza kudate wakiwa wadogo. Watoto wanaanza kudate hata wakiwa 6 years. So kitu iko ni kukalisha watoto wako chini na kuwaongelesha, lakini si kuchukua hatua ya nini ya kuua, kumaliza mtoto wako. Hiyo ni vibaya na hiyo ni laana. So guys, tupatane tena kwa next video. Mi lazima niwaletee ombea na niwaambie vitu zimefanyika kwa nchi yetu. Lazima niwaletee. Usisahau na kusubscribe, usisahau na kufinya kengele. Mazee, ha? Hebu mnisupport. Mimi nitakuwa tu nawaletea moshene yote iko kona yote. Mimi nitakuwa nawaletea hapa kila siku. Na hatuchoki, lazima tuchambue story zote zenye zinafanyika kwa Kenya yetu. Mtu mwenye hatumii akili, anatumia akili kama maji, lazima tumtoanishe. Au wazazi walikosea sana. Hii kitu imenikasirisha, imenikasirisha sana. Hii kitu imenisumbua kwa akili yangu sana. Mbona uchukua hatua ya kumaliza mtoto wakati anaanza maisha yake pale? Si umkalishe chini umwambie, mtoto wangu, nataka nikupeleke shule. So kitu iko, jichunge, usipate mimba mapema. Hata kupata mimba si dhambi. Ehe. Watu wengine mnanishangaza sana, mnanishangaza wazazi. Hiyo nayo mmetuangusha, wazazi mmetuangusha. So guys, tupatane tena kwa next video. Bye bye, mimi nawapenda, mzidi na kunisupport, nashukuru. Thank you kwa wenye wananisupport, nashukuru sana na nawapenda sana. Bye bye guys.